Wadau wa rasilimali za maji katika wilaya ya Lushoto wametakiwa kuchukua hatua za mapema katika kulinda vyanzo vya maji na kusimamia matumizi yake ili kuzuia migogoro inayoweza kujitokeza miongoni mwa watumiaji. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa wilaya ya Lushoto, Joseph Sura, aliyemwakilisha mkuu wa wilaya hiyo, Zephania Sumaye, wakati akifungua kikao cha upembuzi wa changamoto na fursa katika usimamizi wa rasilimali za maji katika kidakio kidogo cha Mto Soni. Sura amesema kuongezeka kwa mahitaji ya maji kwa matumizi ya nyumbani, kilimo na shughuli nyingine za kiuchumi kunahitaji usimamizi madhubuti ili kuhakikisha kila mtumiaji anapata rasilimali hiyo bila kuathiri haki ya mahitaji ya wengine.
Maji ni rasilimali inayounganisha watu bila kuzingatia mipaka yetu ya kiutawala. Nitumie fursa hii kuwashauri tuimarishe dhana ya ushirikiano inayoonyeshwa na vyanzo vya maji na kamwe maji yasiwe chanzo cha mfarakano. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia ukubwa wa eneo ambalo jumuiya hii inapaswa kulisimamia, ni dhahiri kuwa utekelezaji wa majukumu yao utahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali kama vile halmashauri za wilaya, maafisa tarafa wetu, watendaji wa kata, wenyeviti wa vijiji pamoja na sehemu za kamati zetu za ulinzi na usalama kuanzia kule vijijini.
Aidha, amesema kuwa moja ya changamoto zinazoweza kuongeza migogoro ni uharibifu wa vyanzo vya maji unaofanywa kupitia shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo kisichozingatia uhifadhi wa mazingira, utupaji wa taka katika maeneo ya vyanzo na upandaji wa miti isiyofaa.
Kamwe tusiruhusu shughuli mbalimbali za kibinadamu kama vile kilimo ndani ya hifadhi kama ambavyo tunajionea kwenye baadhi ya maeneo, utupaji taka ovyo, ujenzi wa makazi ndani ya vyanzo, ukataji wa miti asili na rafiki ya vyanzo vya maji, upandaji wa mikaratusi na miti isiyo rafiki ndani ya vyanzo vya maji unakomeshwa kabisa.
Kwa upande wake, meneja wa mazingira na mratibu wa jumuiya ya watumia maji Jane Kabogo aliyemwakilisha mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Mto Pangani amesema jumuiya za watumia maji zina nafasi kubwa katika kuzuia migogoro hiyo kwa kusimamia matumizi ya maji katika ngazi ya jamii.
Wadau hawa ambao leo wameshiriki watashirikiana katika mijadala mbalimbali na mwisho wa siku watatoka na mpango kazi ambao mpango kazi huo ndio ambao utawaongoza kutekeleza majukumu yao kama jumuiya ya watumia maji ya Mto Soni. Na hivi vyombo vimeundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia hizo changamoto kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo hizi jumuiya za watumia maji zinafanya kazi kwa niaba ya Bodi ya Maji Bonde la Pangani kule kwenye ngazi ya wananchi katika kutatua changamoto mbalimbali. Kama ulivyosema, kuna changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira, uharibifu wa vyanzo vya maji. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani tunategemea hizi jumuiya ndio wanaibua zile changamoto kule kule.